Kabla ya Mwenge wa Uhuru kuanza kukimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, wakimbiza mwenge huo wamefanya dua na sala kwa kuwakumbuka watu zaidi ya 800 waliopoteza maisha baada ya kupinduka na kuzama kwa meli ya MV Bukoba.
Ajirna mimman ahab bifadlika ya latif. Allahumma arhamhu wa'fu anhu waskanhu ma kana fi jannah.
Ni siku nyingine tena tarehe 21 Mei mwaka 2019 ni kumbukizi ya miaka 23 tangu wenzetu zaidi ya watu 800 waliofariki kutokana na ajali ya MV Bukoba.
Akiwa katika kijiji cha Nyashana wilayani Kwimba mkoani Mwanza, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Mzee Kongea Ali ametumia mwenge huo kuungana na Watanzania wengine kuwakumbuka watu waliopoteza maisha kufuatia kupinduka na kuzama kwa meli ya MV Bukoba Mei 21 mwaka 1996 katika Ziwa Victoria.
Kuombea heri na uzima wale wote walioachwa vizuka, walioachwa mayatima, ili Mwenyezi Mungu awaendelee kuwapa kudra, uzima, waendelee kufanya kazi kwa moyo mkunjufu.
Baada ya dua hiyo, Mwenge wa Uhuru kitaifa umekimbizwa na kufungua na kuweka mawe ya msingi katika baadhi ya miradi ya maendeleo ikiwemo vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya sekondari Marigisu na zahanati ya Mwamajila, kwa kiongozi huyo kuwataka viongozi kuendelea na ushirikiano zaidi ili kuwaletea maendeleo wananchi katika maeneo yao.
Unapopewa dhamana haimaanishi kwamba yule ambaye amepewa dhamana anaelewa kila kitu 100%. Unapokuwa kitu ukielewi, uliza uweze kuelimishwa, kueleweshwa. Hakuna mkamilifu hata mmoja.
Afisa mtendaji wa kijiji cha Mwamajila Hadija Juma ametoa taarifa ya ujenzi wa mradi wa zahanati ya Mwamajila, huku baadhi ya wananchi wakionyesha furaha yao baada ya miradi kuzinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa.
Mradi huu utapunguza vifo vya wajawazito na watoto vinavyosababishwa na malaria.
Tumepata huduma hii na tena tunazidi kuiambia serikali yetu itukamilishie nyumba ya mtumishi.
Zamani tulikuwa tunasumbuka sana kihuduma, maana tulikuwa tunaenda mbali ambapo ni changamoto akina mama wajawazito pamoja na watoto.
Mkuu wa wilaya ya Kwimba Senyi Ngaga amepokea Mwenge wa Uhuru katika kijiji cha Nyashana kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Magu Daktari Filimoni Sengati, huku akielezea miradi itakayozinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi.
Utakagua miradi 9 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.17.
Mwenge wa Uhuru kitaifa umekimbizwa katika wilaya ya Kwimba kilomita 107.1 ikiwa ni siku ya 8 tangu mbio hizo zianze mkoani Mwanza. Wilson Elisha, Star TV, Kwimba.